Yes, wapenzi watazamaji wa Dalu TV, leo tupo na Mheshimiwa Fadhili Nyumbu, ni mgombea wa udiwani kata Toangoma. Mheshimiwa, kwanza karibu ndani ya Dalu TV.
Asante sana mheshimiwa, na pia nimeshukuru kufika kwenye studio yako ya Dalu TV na nimependa mambo yako vizuri.
Ndio. Au sio?
Yes.
Karibu sana.
Asante sana.
Nafikiri upo kwenye kinyang'anyiro cha kugombea udiwani kata Toangoma.
Yes.
Najua sio jambo dogo.
Sahihi kabisa.
Hebu niambie umejipangaje pangaje na chama chako cha ACT Wazalendo?
Na ni kweli nimejipanga ipasavyo kwa sababu kata ya Toangoma ni kubwa sana, lakini pia ina wakazi wengi wa kata ya Toangoma, lakini pia kuna changamoto nyingi kata ya Toangoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mgombea wa nafasi ya udiwani nimejipanga vizuri kukabiliana na hizo changamoto zinazotaka kutokea mbele yangu.
Ndio. Okay.
Ndio.
Kata Toangoma kuna mitaa 14, lakini uchaguzi wa serikali ya mtaa viti vyote za wenyekiti wa serikali ya mtaa mitaa 14 yote wamechukua CCM.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Hii inakupa ujasiri gani kugombea udiwani kata Toangoma?
Kwanza uchaguzi uliopita ulikuwa uchaguzi.
Ndio.
Nafikiri kila Mtanzania anaelewa uchaguzi uliopita ilikuwa ni kitu gani, ni vituko.
Ndio.
Hawa ndugu zetu wa CCM hawakubali kushindwa, na utastaajabu kuiona sio Toangoma tu, Tanzania mzima.
Ndio. Ndio.
Tanzania mzima hatujapata nafasi ya aina yoyote kwenye viti vya serikali ya mtaa.
Okay.
Lakini pili, naweza kurudi Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mtaa mmoja tu ambao uliokuwepo Temeke, maeneo ya Temeke kule, sikosei jina, ndio tumepata kule nafasi ya kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa mmoja hapo, kwa jina naweza nikasubutu kumtaja kama anaitwa Bakari Musa, yupo kule maeneo ya kwa Nyambwela.
Mtaa mmoja. Okay. Ndio, ndio.
Yes.
Sasa haya hali imekuwa kama hivyo. Ngazi ya udiwani unahisi unaweza ukafanikiwa?
Sahihi kabisa, kwa sababu ninaweza nikafanikiwa kwa sababu naona changamoto zilizokuwepo kwa wananchi, lakini sio wananchi tu, changamoto ziko nyingi, ni wakazi wengi au wananchi wengi wanalalamika michango ya mashuleni.
Okay.
Mashuleni kuna mashule kuna michango mingi sana.
Ndio.
Yaani mtoto wa shule anaenda na shilingi 200 kila siku. Ukiulizwa 200 ya nini, wanakuambia 200 ya uji, ambayo hiyo 200 akikosa ina maana anarudishwa nyumbani, anakosa elimu.
Anakosa elimu.
Lakini pia kama serikali wameona kwamba mtoto hanywi uji, au sio, ndio apate akili vizuri, ili gharama kwa nini wasibebe wao serikali? Kwa sababu zamani tulikuwa tunaona tulikuwa tunakunywa uji mashuleni. Sasa leo kwa nini serikali wanashindwa kwa kitu kidogo kama shilingi 200 kumgharamia mwanafunzi akanywa uji pale shuleni? Lakini sio hilo tu, ipo michango mingine, kwa mfano ya shilingi 1000 moja kila wiki kwa ajili ya mtihani.
Ndio.
Mtihani, na akikosa mtihani hawezi kufanya mtihani, akikosa 1000 hawezi kufanya mtihani. Kwa hiyo inabidi arudi nyumbani. Hili nalo ni tatizo. Hili ni tatizo kubwa sana. Kama serikali wameona kwamba kila mtoto atoe shilingi 1000 kwa ajili ya mtihani, basi ili bora walibebe wao serikali, sio kumbebesha nani, kumbebesha mzazi. Lakini pia kuna mchango mwingine wa walinzi shuleni, nalo kabebeshwa mzazi. Mzazi kakosa nini jamani? Lazima tukae tupange programu nzuri ya kumwangalia mzazi kutokana na sasa hivi hali yenyewe ya maisha magumu, kwa muangalia mzazi na anasomeshaje mwanao. Mzazi nayo ulinzi nao mbebeshe mzazi. Kwa nini serikali wasichukue ulinzi wao wakawaweka pale? Kwa sababu serikali ndio wenye ulinzi, ndio wanaolinda nchi. Wapo JKT, wapo sijui nani, kuna kila idara ya ulinzi. Kwa nini wasichukue idara moja ya ulinzi wakaweka pale wakawa wanalinda? Kwa mimi nikiwa kama nikachaguliwa kuwa kama diwani, basi nitasimamia mambo hayo na hakikisha kabisa kwenye kata yangu mambo hayo hakuna kabisa.
Kwa upepo unavyoona kila unavyofanya mikutano kuna movement kubwa wanakuja kwenye mikutano ya wananchi?
Sahihi kabisa. Tumefanya mkutano maeneo ya Mwapemba pale. Lakini tumepata watu wengi. Tumepata watu wengi zaidi. Lakini pia tumepata malalamiko mengi. Kuna changamoto nyingi za wananchi. Na hata wengine wameacha kabisa kazi zao za CCM pale. Wakaja kwenye ACT Wazalendo kutokana na sera zetu zimekuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo nawasihi tu wananchi wa Toangoma wasiwe na wasiwasi, wasiwe na mashaka. Endapo ACT Wazalendo wakapata nafasi ya udiwani, basi wako salama na michango yote itaisha na changamoto zao zitatatuliwa.
Hebu tuambie kwamba kauli mbiu yako nini?
Kauli yangu mbiu ni kubwa, ni kila Mtanzania apate elimu, hususan kwa wanafunzi wakati wa Toangoma wapate elimu, elimu iliyo kwa bora, sio bora elimu.
Wakati Toangoma sasa.
Na kikubwa ili wapate elimu, Watu wengi nawafilisha kwa ajili ya michango. Michango ya nini michango?
Kwa hiyo unataka kutuambia utaenda kupambana kuondoa michango mashuleni?
Naenda kupambana kuondoa michango mashuleni.
Michango holela.
Michango holela ya shule. Nataka kuondoa kabisa. Kwenye kata yangu sitaki kuona kabisa michango ya aina yoyote.